Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanamichezo walioiwakilisha nchi kwenye Olimpiki ya vijana wamesema kukosa kwao medali kulichangiwa na hali ya hewa nchini Argentina. Timu hiyo ambayo imewasili nchini Jumapili ya Oktoba 21 kutoka Argentina imesema hali ya hewa ya baridi ilikuwa kikwazo kwao. Akizungumza wakati wa kukabidhi bendera kwa makamu mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki Tanzania TOC Henry Tandau, nahodha wa timu hiyo Regina Mpigachai amesema kitendo cha kujifua katika mazingira ya joto na kwenda kuchuana kwenye baridi kiliwagharimu.
Hali ya hewa kulingana na jinsi hali ya kule, yani ni sio nzuri sana kama tulivyokuwa huku. Sisi tumetrain kwenye joto, yani tumefika kule ni baridi, ambao baridi yani itushinda kabisa, unakimbia muda mwingine huku nguvu, yani mikono inajaa ghafla unaishiwa. Ndio maana mara ya kwanza joto, yani baridi ilikuwa kali sana. Ndio maana tukufanya vizuri sana kwa ile nanili ya kwanza, kwa sababu haya mashindano yameenda katika staging, yani stage 1 ambao hatujazoea siku zote. Unaona, ndio maana ile stage ya kwanza kidogo tulifanya vibaya, lakini kwa upande wangu nasema hatukufanya vibaya kwa sababu ni nchi zote hiyo ilitokea. Kwa hiyo kwa kweli kulingana na mashindano haya yaliyopita, kwa kweli mimi naweza nikasema kwa upande wangu nimejitahidi kadri ya jinsi nilivyojiandaa. Labda next time sio kwamba kwenda kushindana kupata medali. Unaweza jinsi ulivyowakilisha nchi yako umewakilisha vipi, next time tutapata medali.
System kwa upande wa mchezo wa riadha safari hii ilikuwa tofauti na ilivyozoeleka. Tulikuwa tunaenda kwa hatua. Kama hiti zilikuwa 8, wachezaji wote watakimbia hizo katika hiti zao 8, and then wanachukua wale the best 8, wanawatenga, wanawaweka tena kwenye hiti yao peke yao. Zile hiti zingine 7 zinazobaki wanachanganywa and then zinakuwa 8 hizo zote tena, wanarudia tena kukimbia, ambayo inakuwa stage 2. Baadaye wanajumlisha matokeo ya stage 1 na stage 2, ndio wanakuja wanawarank sasa kuwa wa kwanza akapatikana, yani yule mwenye muda mzuri ndio anakuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea.
Nimeshiriki mashindano mita 3,000 nimeingia mtu wa 12, mita 4,000 nimeingia mtu wa nne. Nimetumia ile mbinu nataka nipate matokeo nzuri, lakini baadaye ikanishinda. Ilikuwa baridi, ilikuwa kali, lakini mimi nataka nimalize ile mbio kwa ile spidi niliyoanza nayo, lakini ikashindikana. Nitumia tu, lakini sijaona kwa mtu yoyote. Watu wengine wanatumiaga na wanafanya vizuri. Kwanza nilipata.
Katika michezo hiyo, mwanariadha Regina Mpigachai alimaliza wa kwanza katika kundi lake kwenye mbio za mita 800 za raundi ya pili, huku raundi ya kwanza akimaliza kwenye nafasi ya 7.
Regina kwa ranking, kwa upande wa mita 800 amerenki namba 15. Hayo matokeo ni kwa upande wa Regina. Damas alikimbia mita 3000. Katika mita 3000 alishika nafasi ya 12 katika mataifa 25 walioshiriki kwenye ule mchezo wa mita 3000. Nayo walienda kwa stage. Stage 1 ilikuwa ni mita 3000, ndio huyo akamaliza nafasi ya 12. Alafu wakaja wakakimbizwa tena kwenye kilomita 4, tunaita mbio za nyika. Katika kilomita 4 walichanganywa wachezaji wa mita 3000, mita 2000 steeplechase na mita 1500. Kwa hiyo toto wale waliokimbizwa kwenye mita kilomita 4, Damas alishika nafasi ya 5. Sasa kijumlisha ile stage 1 kwa Damas mita 3000 na kilomita 4, unapata ye alikuwa na renki namba 7. Kwa hiyo amemaliza namba 7 katika mashindano hayo. Kwa toto ya wachezaji wale waliokimbia kwenye hiyo nani walikuwa 60, mmoja hakumaliza.
Ana haraka tu sasa hivi.
Kwa hiyo amerenki namba 7. Ndiyo matokeo yao kwa upande wa riadha ndivyo yalivyokuwa.